Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Tuzo Online, na kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa, pamoja na kutani on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Kupitia ukurasa wao wa Instagram, Simba ameweza kumposti kocha wao mpya wa magolikipa ambaye anafahamika kama Tyron Damons. Kocha huyu ameweza kupita katika vilabu mbalimbali akiwa na mafanikio makubwa, lakini pia na elimu nzuri kabisa ya kufundisha magolikipa. Nianze kwa rekodi ambazo yuko nazo. Kwanza kabisa, kocha huyu ameweza kupita katika vilabu mbalimbali ambapo mwaka 2013 hadi mwaka 2020 aliweza kupita pale South Africa katika klabu ya Bidvest Wits ambapo alikuwa mkuu wa magolikipa katika kukuza maendeleo ya magolikipa wadogo kuanzia mwaka 2013 hadi mwaka 2016, na mwaka 2016 hadi mwaka 2020 akawa kocha wa timu kubwa, yani kocha wa kikosi cha kwanza cha klabu hiyo ya Bidvest Wits. Lakini pia akapita TS Galaxy akiwa kama kocha mkuu wa magolikipa, timu ambayo inashiriki pale DStv Premiership South Africa, na amekuwa akihudumu hapo kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka 2021. Lakini pia baadaye akaenda tena kwenye klabu nyingine ambayo inafahamika kama Chippa United na kuwa kocha wa magolikipa kwenye ligi ambayo inafahamika hiyo hiyo DStv Premiership ya pale South Africa, ambapo amehudumu hapo na Simba wakaweza kumchukua hapo, ambapo atakuwa kocha wa magolikipa wa klabu ya Simba. Katika mafanikio, Tyron Damons yeye ameweza kuchukua ubingwa wa pale South Africa ambao unafahamika kama Premier Soccer League, lakini pia na MTN Cup Champions, lakini pia mwaka 2017 akachukua Telkom Cup. Na katika elimu ni kwamba kocha huyu ana leseni ya CAF C na D, lakini pia ameweza kupitia kozi mbalimbali za ukocha kama KNVB Goalkeeper Coaching Course, lakini pia SAFA Goalkeeper Coaching Course pamoja na Evolution Goalkeeper Conference ya pale nchini Uingereza. Unaweza kutuambia kwa rekodi hizi ambazo yuko nazo, lakini pia na vilabu ambavyo amevipitia, unaonaje magolikipa ambao yeye atakuwa akiwafundisha, uwezo wao utaongezeka kwa kiasi gani? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia kama bado hujasub fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.